Hatusemi kama uongozi wa Simba mbaya. No, hatumaanishi uongozi wa Simba mbaya. Katika uongozi mzuri ambao tumeenda kucheza fainali ya CAF, uongozi huu. Katika uongozi wana Simba tumeenda kucheza fainali ya CAF, uongozi huu. Huu uongozi tumecheza robo fainali ngapi klabu bingwa. Uongozi mzuri, hatuwezi kusema mbaya. Lakini licha kuwa mzuri sio sababu tukifanya kosa tusikwambie. Licha uzuri wa uongozi wako wewe sio sababu eti tukifanya kosa tukuangalie tusikwambie. Sisi ndo timu yetu, ukipatia tunakusifia kama unavyoona tunavyokusifia ukipitia. Ukiangalia sisi interview zetu sisi nyingi, asilimia kubwa sisi tunasifia viongozi wetu muda wote. Mimi muda wote maana ukiangalia nasema wale viongozi wamesoma, wana elimu kubwa, siwezi kufanya na viongozi wa Yanga, wana poor education, sinatukana watu kila siku mimi. Nasifia wao. Kwa hiyo ukikosea, kubali kukosolewa na ukubali kosa lako, uje uombe msamaha. Simba ni klabu ya wanachama. Wenye Simba hao ni sisi. Wale ni viongozi wanakuja na kuondoka. Sisi Simba ile ni ya kwetu. Wakubali makosa, watuombe msamaha, sisi tunawaelewa. Wao ni viongozi bora, viongozi wazuri, na haijawahi kutokea kuongoza kama wao. Umeelewa? Lakini wanapokosea lazima tuambie, tusipoambia tunazidi kuharibu timu yetu.
Mandala, umezungumza vizuri. Hebu tulizungumze hili hapa. Mmemnyoshea mkono Murtaza Mangungu, mwenyekiti wenu. Yupo kwenye uongozi kwenye hii misimu ambayo mmepoteza ubingwa. Ni muda sahihi wa wewe kujitafakari na kuachia ngazi wengine, ama bado anatosha kuendelea ili arekebishe baadhi ya vitu?
Kuna vitu ukivifuatilia unaweza ukasema jiuzuru, kwa sababu hamna uongozi wa Simba wowote toka Simba izaliwe. Hakuna uongozi wa Simba toka Simba izaliwe ifungwe mara 5 na Yanga, hakuna. Kama kuna mwana Simba upo aje aniambie. Hakuna uongozi, narudia, hakuna uongozi uliowahi kupita ndani ya Simba Sport Club. Hakuna uongozi uliowahi kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga zaidi uongozi huu. Uongozi huu haujawahi kuchukua ubingwa. Huu uongozi. Kuna mawili, unaweza ukatafakari ukamdefine. Yeye pia binadamu, hatuwezi kumlazimisha ajiuzuru asijiuzuru, ila ajitathmini, aangalie na uongozi wengi. Mpaka leo nilimsikiza clip yake moja anasema wanaponishtumu mimi nyuma kuna wenzangu si ni na nini, au jina la Mangungu ni rahisi. Na ubaya au uzuri, ndugu yetu kiongozi wetu mwenyekiti wetu hajui kuongea vizuri na wanachama wake. Huo ni ukweli. Yaani ubaya au uzuri, hajui kuongea vizuri na wanachama, anapokosea afu kwa hiyo anakuja kuongea na zidi na kukuumiza.
Karibu.
Kwa sababu hebu nikukumbushe kauli moja ili unielewe. Kuna kauli nataka nikukumbusheni hapa.
Nikumbushe.
Kafanya mistake. Mistake aliyofanya atoe tangazo kama timu inacheza au haichezi. Mashabiki wale wanaeng'enga. Yaani kuvuka mashabiki hajui mechi ipo haipo. Anaulizwa na mwandishi pale KMC. Tunacheza mechi na nani hawa?
Na Yanga na Kagera, mchezo wa mwisho wa dabi.
Kagera. Kagera. Wa mwisho. Anaulizwa. Mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi hawajui game ipo au hamna. Unawaambiaje? Unajua alijibu nini?
Alijibu nini Mandala?
Wewe mwandishi ulikuwepo, alichokijibu unakijua?
Najua.
Kajibu nini? Mjibu. Sasa msika kameza maneno.
Kwanza alisema hawatambui hao, hawajui ama hajawaona hao mashabiki ambao wanadai kwamba hawachezi dabi.
Alisema hivi, ukimwona shabiki ajui kama dabi ipo haipo, sio shabiki. Kapaka tu rangi ya Simba, sio shabiki wa Simba.
Tayari.
Kauli hiyo ndio aliyojibu. Muda huo mashabiki wako wote hawajui dabi ipo au hamna. Afu tunajibu ukiona shabiki hajui dabi ipo au hamna, huyo sio shabiki, kapaka tu rangi ya shabiki. Hiyo kauli ya kujibu. Yaani shabiki yako ndio umeweka njia panda. Hebu nisikilize. Msikilize muelewe. Mangungu sikiliza. Hebu Mangungu sikiliza kwa makini. Hii Simba afu mashabiki sio wa Simba, sio wakorofi, ila tunaumia. Nyinyi ndio mmeposti barua kwamba dabi ikisogezwa mbele hatuchezi. Si ndio?
Ni wazi.
Dabi kwa imepelekwa mbele. Si ndio? Dabi baada ya kupelekwa mbele, sisi tumeona tuna barua hatuchezi, tunashika msimamo hatuchezi. Lakini msimamo hatuchezi tunaona kama uongozi haupendezwi nao. Watu wanakamatwa, wewe ukisema tucheze unachukiwa.
Ama kauli hatuchezi ndio mbaya.
Basi kama tucheze kwa hiyo hatuelewi mpaka sasa hivi. Kauli twende nayo ile Au tunaenda kucheza. Kwa hiyo asilimia kubwa mashabiki wa Simba kwa juu wanang'eng'e. Kwa hiyo akaja kuwakosoa mashabiki wa Simba kwamba nyinyi sio mashabiki wa Simba, mmepaka rangi ya Simba. Kwa sababu sisi hatujui kama tunacheza hatuchezi. Sio jibu lake, kauli yake aliyojibu. Kwamba wewe kama hujui dabi ipo haipo, wewe sio shabiki wa Simba, umepaka rangi. Hiyo sio kauli. Leo kaulizwa tena swali leo. Wana Simba wanakuambia ujiuzuru sitini na nini, maoni ya wanachama. Hajui kama anaongea mashabiki wa Simba, hajui kama anaongea na wanachama wa Simba. Katoa tena jibu lingine.
Kasemaje Mandala?
Nimesikiliza kuna Klausi akahojiwa, kaulizwa, akajibu tena akasema kama unaona mimi nakosea, waniambie makosa yangu. Na mimi kiongozi peke yangu, tupo wengi nyuma.
Amesema kama mnaona anakosea mwambie makosa yake. Hebu tuambie makosa yake. Mwambie makosa yake. Mengine umeshataja. Hapa mwambie makosa yake sasa.
Makosa ya uongozi, maana akasema hapo wengi. Naongelea makosa ya uongozi.
Yes, akiongozwa na yeye.
Kosa la kwanza kubwa, kwenda kusimama mbele ya Yanga kukubali. Maana sisi tunatafsiri kukubali matakwa ya Yanga yote na yeye akiwepo. Kama kweli mama alikuwepo, yeye alikuwepo kwa ajili ya kushauri. Hakuna rais kiongozi wa serikali kaingilia mpira. Yeye anashauri tu viongozi wa serikali wote, kwa sababu ni nchi ya serikali. Unaposema serikali haingilii mpira, kwanza unakosea. Hiyo TFF ipo chini ya Wizara ya Michezo. Wizara ya Michezo ni serikali. Ila serikali inashauri, si ndio? Mimi siamini eti Mangungu atoe takwa lake afu ikataliwe. Siamini. Eti akubaliwe Yanga, Mangungu atoe takwa lake na mimi hili lisifuatwe. Kwa hiyo wana Simba cha kwanza chokwazika kuona wewe umekaa hapo hapo, vitu vya Yanga vyote vinafuatwa na cha kwako kinafutwa, alafu hamna maamuzi yoyote. Iko cha kosa la kwanza.
Na unakubali.
Hilo la kwanza. Kosa la pili, kuto kuwataarifu wanachama na mashabiki wake kama dabi inachezwa au haichezwi. Kama dabi inachezwa au haichezwi. Na ndio maana mashabiki wako wanaeng'eng.
Hawaelewi.
Kosa la tatu, kuambia mashabiki wapaka rangi. Ukiona shabiki hajui mechi inachezwa haichezwi, sio shabiki. Hayo ni makosa. Yaani hayo makosa, aite mwanasheria, aite wizara sio nini, aite watu wote akaulize. Makosa. Tu mashabiki wakubwa wa mpira Tanzania wote wamemind kama hajui. Tunamani kwa post ni clip yangu leo unaosema. Hao ndio mashabiki wakubwa wa Simba. Kila shabiki mkubwa wa Simba hamna alofurahia hiki kitu. Hakuna. Wana hamasa, wana jambo la kujifunza. Simba wanategemea sana hamasa. Wana hamasa, tunatembea nao kila siku. Wana hamasa yenyewe, kama wana hamasa wanaojua simtaki Mangungu. Kila mwana hamasa anaojua simtaki Mangungu. Ni kuna kitu umefanya. Kwa nini usijue kosa lako sasa? Unajibuje hujui kosa? Muungwana tathmini, ona makosa yako, njoo sisi wanao. Njoo mbele yetu sisi wanao. Kwa hiyo nimekosea, tusameane, mimi binadamu. Hatumaanishi uongozi wa Mangungu mbaya. Katika uongozi mzuri wa Simba wa Mangungu ndio tumecheza fainali ya kafu, tumecheza robo fainali nyingi, lakini sio sababu akifanya kosa sisi tunyamaze. Sio sababu. Is not reason. Leo sijaongea Kiingereza leo.
Tulimalize sasa hili Mandala, tunalimalizaje sasa?
Na shauri wana Simba, timu ni ya kwetu sisi. Sisi ndio Simba yetu. Sasa tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Sio shida, mpira ni mchezo wa makosa. Haitoi ukubwa wetu. Tu focus, tuipende timu yetu, tuisupport timu yetu. Hawa viongozi ni binadamu, wanakosa na kukosea. Kwa hiyo binadamu wote, kama mwenyewe nyumbani unakosea, kuna muda unatakiwa ujue huyu binadamu kakosea. Tuwasamee viongozi wetu, waje akituomba radhi tunakubali. Viongozi wetu bora wamefanya vitu vizuri, ila pia binadamu wote lazima akosee. Na shauri mashabiki wenzangu, tushushe tempo. Msimu ujao tununue jezi, tujaze viwanja, tuendelee ubaya ubwela part 2.
Asante Mandala.
The bad is back and unstoppable part 2.
Bye Bwela.
Oh.